Mwaka huu Jared na Maggie wamefaulu sana, mambo imekuwa yakifanyika double double kwao. Wanafunzi walifanya mtihani double, wanabatizwa double, na hata ni kama baraka itawafikia double kabla mwaka hujaisha. Ukiona mambo inakuja mbili mbili, ujue mbele si mbaya. Bwana asifiwe sana. Pia asante kwa mzee Obedi kwa kuja kusimama na mke wako wakati anabatizwa. Nashukuru sana kwa sababu ya Joshua Obare na pamoja na Damian na Mama Alice, asante kwa kuleta mjukuu wakati ambapo wanabatizwa. Andiko lasema hivi katika kitabu cha Matthew, Matthew chapter 3. I want to read from verse 13. Then Jesus came from Galilee to the Jordan to be baptized by John. But John tried to deter him, saying, "I need to be baptized by you, and do you come to me?" Jesus replied, "Let it be so now. It is proper for us to do this to fulfill all righteousness." Then John consented. As soon as Jesus was baptized, he went up out of the water, and that moment heaven was opened, and he saw the Spirit of God descending like a dove, alighting on him. And the voice from heaven said, "This is my Son, whom I love, with him I am well pleased." Kwa hivyo hata Yesu mwenyewe alibatizwa, na alipotoka katika maji tukaona ishara na sauti ambayo ilikuwa imeongea kwamba "This is my son whom I love, with him I am well pleased." Today marks the history in the life of every one of you who is being baptized. Hii ni siku ambayo hustahili usahau. So kuna siku inakuja ambao watu watakuwa wanakuuliza kwamba uliokoka lini, ulibatizwa lini. Mambo kama haya tunastahili tutilie maanani kama Wakristo, maana hayo ndio yanajenga our Christian profile. Ukristo wetu na faili yetu ya Ukristo yanajengwa na mambo kama haya. So tukiwa katika harakati hiyo, tutaanza na Brian, tukienda Damian, and then Decla, Joshua Obare, and then Charlene na Mwita.
Hao wote wanaenda kuzaliwa upya Bwana, nawakabidhi mikononi mwako Bwana. Asante na kwa wale wamehudhuria ni kwa ajili ya kushuhudia. Ebeneza, uinuliwe na upewe sifa. Tunapoanza shughuli hii, Bwana, anza nasi na umalize nasi, jina lako lizidi kuinuliwa. Machache ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Ni heshima iliyosababisha wanadamu wavunje agizo la Bwana. Walimnyunyizia maji kwa sababu ya ukuu, asijelowanisha nguo, wakaita ubatizo. Walimnyunyizia maji kwa sababu ya ukuu, asijelowanisha nguo, wakaita ubatizo. Ni heshima iliyosababisha wanadamu wavunje agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana.
Moto, eti huo ubatizo, nao wanyunyiziwa maji, waambiwa ubatizo, waambiwa kuruka moto, eti huo ubatizo, nao wanyunyiziwa maji, waambiwa ubatizo. Watu wengi wanafuata mkumbo, hawajui lipi agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Soma neno la Mungu Biblia, utambue una ubatizo wa kweli. Yesu akashuka mtoni, mto ule Yorodani, akabatizwa na Yohana, kapanda toka majini. Yesu akashuka mtoni, mto ule Yorodani, akabatizwa na Yohana, kapanda toka majini. Soma neno la Mungu Biblia, utambue una ubatizo wa kweli. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo, agizo la Bwana. Uzamishwe ndani ya maji mengi, ndiyo ubatizo.
Asante kwa wana wako Jehova, asante kwa watoto wako Bwana, wanapoingia safari ya imani, uwabebe, uwatie moyo Jehova, uwapatie Jehova tumaini zaidi na zaidi. Kwa Wakristo wote ambao walijitokezea Jehova kwa shughuli hii, Bwana simama pamoja nasi tunapojipanga kurudi katika ibada kule kanisani. Jehova, neema yako itangulie. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Face toward you and give you peace. Amen. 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 Amen.
Generations and your family and your children and their children and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations.